Bwana, tumejitoa kabisa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Mlacha Media unapata zile tetesi zote za usajili. Kama tunavyojua ndo muda wake hivi sasa. Vilabu tofauti tofauti vinaendelea kuhusishwa na wachezaji mbalimbali ambao watahitaji kuweza kujiunga na vilabu vyao ili kuweza kuboresha vikosi vyao. Bwana, kama kawaida tunaendelea kumimina zile tetesi zote za usajili, lakini ishu kubwa pia ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans ambao pia na wenyewe wanahusishwa na mchezaji huyu ambaye anakitwanga kule kunako klabu ya Tabora United. Baada ya kuwepo kwa tetesi za muda mrefu Dar Young Africans kuhitaji huduma ya kiungo mshambuliaji wa Tabora United Offen Chikola inadaiwa amemalizana na klabu hiyo na kwa kupewa mkataba wa miaka miwili, ikiwa na maana msimu ujao ataonekana na uzi wa vijana wa Jangwani, kijani na njano. Na chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Dar Young Africans kinasema kuwa Chikola aliyeitibulia watetezi hao wa ligi kuu kwa kufunga mabao mawili wakati wanaizamisha kwa mabao matatu kwa moja pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi katika mechi ya mkondo wa kwanza, amesha saini mkataba huo wakati anasubiri dirisha lifunguliwe aweze kutambulishwa kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini katika msimu huu bana, Chikola amefanikiwa kufunga mabao 7 na washindani wake wa namba ambao anakwenda kukutana nao Yanga ni Maxi ambaye pia ana mabao 5 na assist 9 na Clement Mzize ambaye yeye kwa upande wake amefanikiwa kufunga mabao 13 na kutoa assist 3. Hivyo ushindani utakuwa mgumu kweli kweli. Na Yanga bana wana mchakato wa kuweza kukifumua kikosi chao, na kuna baadhi ya wachezaji ambao watapelekwa kwa mkopo kama Faridi Musa. Ndio maana Chikola anaingia katika dirisha hili kubwa la usajili, na kuna wengine ambao wamemaliza mikataba yao kama kiwango chao hakikuisaidia timu watapewa mkono wa bye bye. Hicho ni kulingana na chanzo ambacho kimeweza kutoa taarifa hizo. Lakini ni kwamba wachezaji waliomaliza mikataba bado wanahitajika na timu ambao wachezaji ambao wamemaliza mkataba ambao bado watakuwa wanahitajika na timu zao, hao watakaa mezani na uongozi wa klabu ya Dar Young Africans kuweza kufanya mazungumzo, kuweza kuongezea mikataba mipya, na tayari wameshaanza kufanya hivyo kwa baadhi ya wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli pamoja na mchezaji kama Dickson Job. Kwa hiyo bana, Dar Young Africans wapo serious kweli kweli kwa upande wa usajili. Kama tunavyojua tayari wamekwisha kuanza kuondokewa na baadhi ya wachezaji wao. Tunakumbuka mtu kama Stephane Aziz Ki Master Key ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walikuwa tegemeo sana kunako klabu hiyo ya Dar Young Africans, ambao pia tunakumbuka alikuwa MVP wa msimu uliopita. Tayari amekwisha kujiunga na mabingwa pale nchini Morocco, Wydad Casablanca, ambao wataenda kushiriki michuano ya World Cup kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo pia Dar Young Africans wanaendelea kutafuta mchezaji ambaye atakuja kuziba pengo la mchezaji huyo kunako klabu hiyo ya Dar Young Africans. Kama kawaida tunaendelea kukuletea zile taarifa zote za usajili ambazo zitaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Niite Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Uendelee.